Lakini kwa namna ya kipekee tumie nafasi hii kuwapongeza sana waheshimiwa wabunge wenu. Mbunge wenu, kijana wenu, mtoto wenu Kafiti, baada ya kuona changamoto alipaza sauti akishirikiana na mbunge mwenzake hawa mapacha kwamba huku jiji la Mwanza tuna shida ya maji. Sauti ile imesikika na Mheshimiwa Waziri Mkuu akanielekeza. Na mimi nimeingia tangu juzi, nimeingia usiku, usiku ule ule nilipita kwenye mitambo, na jana tulikuwa na kikao. Tuuliza MWAUWASA wanasema TANESCO. Ukiuliza TANESCO wanasema MWAUWASA. Wanatupiana mipira. Tulifanya kikao kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa baina ya TANESCO na baina ya Wizara ya Maji kwa maana ya MWAUWASA pamoja na EWURA ili tuweze kujua mzizi wa fitina. Ficha maradhi kifo kitamuumbua. Niliwaambia maelezo yafuatayo. Tunapozungumzia TANESCO ni taasisi ya serikali. Tunapozungumzia MWAUWASA ni taasisi ya serikali. Kama wao walikuwa hawajui, nilikuja kuwaeleza wao ni baba mmoja, ni mama mmoja, Mama Samia Suluhu Hassan. Maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwetu sisi ni utekelezaji. Tulikuja na tukazungumza kwa kina. Kweli tatizo lipo. Kwa TANESCO tatizo lipo, na kwenye MWAUWASA pia tatizo lipo. Tukasema hakujawahi kutokea watu wanalumbana yakaonekana mafanikio kwa jamii. Lakini watu wanaokaa pamoja na kusuluhisha changamoto iliyopo, basi mafanikio yatapatikana. Baada ya kikao kile, hatua zilizochukua, nikafanya ziara katika mtambo wa Capri Point, mitambo ikawa inafanya kazi. Tukaenda Butimba, mitambo inafanya kazi. Lakini niliwaambia ndugu zangu wa MWAUWASA, mimi nilitakiwa niwe bungeni. Tupo katika kipindi cha bajeti, nyinyi mpo. Serikali imeshatimiza wajibu wake. Moja ya changamoto huko nyuma, tulikuwa na chanzo kimoja tu cha Capri Point ambacho kilikuwa kina uwezo wa kuzalisha maji lita milioni 90. Mkapaza sauti mkasema kuna haja ya ujenzi wa chanzo kingine. Chanzo hiki hakitoshi. Jiji la Mwanza lina watu wengi na mahitaji ni makubwa. Mheshimiwa Rais wenu kipenzi chenu Daktari Samia Suluhu Hassan alitoa zaidi ya bilioni 70 juu ya ujenzi wa chanzo kingine cha Butimba. Mradi umekamilika, leo unazalisha zita zaidi ya milioni 48. Hatuna kisingizio. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Nyamagana, wana Ilemela na wana Kirumba, ni kijana bwana, ukizingua tunazinguana, biashara imeisha. Nataka niwaambie, nataka niwe mkweli kabisa. Wakati mwingine tunaweza kuchelewa kwa sababu ya kuoneana haya, kutokuchukuliana hatua. Mtu afanyi kazi anasema anaharibu kwa makusudi, tunasema huyu mwenzetu. Haiwezekani. Ukicheka na nyenyere anayekutambalia kwenye mapaja utang'atwa pabaya. Siko tayari kung'atwa. Niliwaambia MWAUWASA jana, mmetaka nije nifanye kazi, basi acha niwasaidie kufanya kazi. Nikawaeleza kwa kuwa mmetaka nije hapa niifanye kazi, hamtonipeleka nyinyi ratiba yenu, nitaandaa mimi ratiba yangu mwenyewe. Asubuhi walitaka kunipeleka maeneo, nikamwambia hapana, tuanze Buswelu, tenki la Buswelu. Tenki la Buswelu lina lita milioni 3. Walijua labda nitashindwa kupanda, nilipanda mpaka juu na mheshimiwa mbungeni. Wapigeni makofi sana waheshimiwa wabunge. Nimepata wabunge majembe ya kazi yanatosha mpaka chenji inabaki. Piga makofi mengi sana kwa waheshimiwa wabunge. Tulifika kule juu na katibu mkuu wangu, maji hakuna kwenye tenki. Nikamwambia kwa nini, kuna sababu gani maji hakuna? Hana maelezo. Nikamwambia twende eneo la tenki la lita milioni 13. Tumefika katika tenki lile, maji yanapotea, maji yanavuja kwa kiwango kikubwa kuliko maji yanayokuja kwa wananchi. Inakuwaje wananchi wakose huduma alafu maji yanapotea kwa kiwango hichi? Namuuliza technical manager.
ambaye yeye ndio msimamizi wa mambo yote ya ufundi. Pale maji yanapotea mengi, wanaweka mawe, wanaweka mawe. Katibu mkuu akalivubua, maji yanapotea mengi. Namuuliza kwa nini hapo una changamoto ya fedha au uzembe? Ananiambia ni uzembe. Sasa nataka niseme, unaweza ukampenda sana mtoto wako, lakini akiumwa ukienda kwa daktari, daktari anasema ili apone anatakiwa apige kristapeni, ingawa inauma. Hawa lazima tuwapige kristapeni MWAUWASA. Tulikwenda Nyegezi, hali ni mbaya kwenye matenki. Nimetoka hapa na nitumie nafasi hii kuomba radhi wana Kirumba, tumechelewa kwa ajili ya mkutano huu. Nimezungumza na watendaji wote, wafanyakazi wote wanaofanya kazi MWAUWASA. Niliwauliza swali moja, mlikuwa na uzalishaji wa lita milioni 90, sasa hivi mnazalisha lita ngapi? Wakasema tunazalisha lita milioni 138. Tuna miradi mingapi ambayo inaendelea? Anaambia tuna miradi zaidi ya 8 yenye thamani ya kiasi gani? Zaidi ya bilioni 100 katika kuhakikisha tunamaliza tatizo la maji kabisa. Sasa kama kumbe mna lita milioni 138, hata kama tuseme tuchache, simwambie bwana nyie Kirumba mtapata Jumatatu, Jumanne na Jumatano. Mtu anaweza kuvumilia siku mbili. Mbona ubabaishaji ni mwingi? Tatizo ni nini? Nieleze. Nipe taarifa ya mgao. Nimemwambia asubuhi technical manager tunaanza ziara. Nataka taarifa ya utoaji wa huduma katika jiji la Mwanza. Mpaka ninapozungumza sijakabidhiwa taarifa. Anapita kushoto, anapita kulia. Nimezungumza naye hana taarifa. La pili, moja ya jukumu la kwanza kusimamia mamlaka hii ni management, kwa maana ya uongozi. Management ipo. Nimemsimamisha mmoja mmoja, nikawaambia nyinyi jukumu lenu ni kusimamia hii taasisi. Dhamana ya kutoa huduma ya maji imepewa Wizara ya Maji. Ndio maana kuna waziri wa maji na katibu mkuu wa maji, kuna naibu waziri wa maji na naibu katibu mkuu wa maji. Mheshimiwa Rais akaona hatuwezi kufanya kazi peke yetu, ndio zikaanzishwa taasisi. Ukija Mwanza kuna MWAUWASA, ukienda zako Kigoma kuna KUWASA, ukienda zako Arusha kuna AUSA, ukienda Dar es Salaam kuna DAWASA, kila mkoa. Sasa nyinyi mmepewa hili jukumu la kutoa huduma, na wauliza mmoja mmoja, hebu simama, jitambulishe, unaridhika na huduma inayotolewa na MWAUWASA? Anasema siridhiki. Kwa kwanza. Haya, wewe unaridhika? Anasema siridhiki. Wote pale hawaridhiki. Sasa nikasema kama nyinyi hamridhiki na huduma mnayotolewa, mwananchi je, ataridhika? Nani ambaye anayetakiwa kutoa huduma hiyo? Ni sisi. Mnalipwa mishahara, tunalipwa. Mnadai, hatudai. Kwa nini hamfanyi kazi? Kwa nini mnabembelezana? Kuna watu leo, vijana wenu, watoto wenu mmewasomesha, wengine wamebaki na vyeti wanashinda maskani, hawana ajira. Kuna watu wamepewa ajira, hawataki kufanya kazi. Nataka niwaambie ndugu zangu, sina lugha nyingine ambayo nitakaweza kuzungumza. Lugha ambayo nataka kuizungumza, maamuzi ambayo hayajawahi kufanyika, nasema tutayafanya, na hapa narudia kuyazungumza. Uongozi wowote ambao unaitwa MWAUWASA, uongozi wowote anaojiona ni kiongozi katika MWAUWASA, wote tumewasimamisha. Hapa tutaanza upya. Kiangalia mafundi wamejaa rushwa. Nataka kuunganishiwa maji mpaka utoe kidogo dogo, haiwezekani. Unamuuliza DSS, watu wameunganishwa, wameomba kuunganishiwa maji. Wapo wateja wangapi wameomba kuunganishiwa maji? Hawajui. Haiwezekani. Sina mashaka kwa mkurugenzi wa MWAUWASA Neli, umefanya kazi kubwa, umefanya kazi nzuri, sina mashaka, mpigeni makofi mengi sana. Amebakisha wiki hizi mbili amalize majibu yake. Nimemwambia pamoja na dadangu, umalize salama, tunaleta mkurugenzi mpya hapa, tunaanza upya. Hakuna namna. Mtu unampa kazi, unamlipa mshahara, hataki kufanya kazi na anaamini Kwamba bila yeye basi huduma haiwezi kutolewa na mtu mwingine yote. Haiwezekani ndugu zangu. Tumewaambia tamko nimelitoa hili mchana na nimeshaeleza. Baada ya maelezo haya kila mmoja aondoke ofisini. Tutaleta watu wapya watafanya kazi na huduma itapatikana kwa wananchi wetu. Nataka niwatie moyo ndugu zangu. Ili twende lazima ifikie hatua tuchukuliane hatua. Daktari Samia Suluhu Hassan ametimiza wajibu wake na anaendelea kufanya kazi zake, lakini kuna watu kwa makusudi tu wanaamua tu kutengeneza chuki kwa serikali. Haiwezekani, hata awe na mapembe marefu kiwango gani, tutayakata tu ili watu waweze kupata huduma maji safi na salama. Tumekuja hapa na katibu mkuu wa Wizara ya Maji, huyu hapa, binti mdogo tu, lakini sindano ndogo ndio inaoshona madera na makoti. Tumekuja timu nzima ya wizara. Nataka niwaambie ndugu zangu wana Kirumba, hii kazi tunaiweza, wala hatutomuonea mtu. Lakini kila mtu ambaye anataka kufanya kazi tutampa mazingira na kumsapoti aweze kufanya kazi. Asiyeweza kufanya kazi, zipo kazi nyingine za kwenda kufanya. Haiwezekani vijana hawana ajira, watu wamepata ajira. Haiwezekani mtu afanye kazi aje huko. Mimi nimefika mpaka Kirumba, lakini kuna kiongozi yupo tangu amepata dhamana hajawahi kufika. Kumuona waziri wakati mwingine ni rahisi kuliko kumuona mtendaji wa MWAUWASA. Haiwezekani ndugu zangu. Kwa hiyo sisi tumechukua hizo hatua na mabadiliko mtayaona.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.